Wameniponya, nilikuwa na tatizo la moyo, moyo ulikuwa umetanuka. Kwa hiyo nilienda hospitali ya Mnazi Mmoja, wakaniandikia kipimo cha eko niende nikapime Amana. Nilipoenda kupima Amana nimeonekana ni mzima. Baada ya kuja kwenye maombi hapa, nilipoenda kupima Amana nimeonekana mzima, nimepona.
Piga Yesu makofi haya. Pima swali kupima mara kwanza.
Nilienda hospitali mara ya kwanza Mnazi Mmoja walinipima, wakasema uende Amana ukahakiki kwenye kipimo cha eko.
Ukaenda kuhakiki.
Nikaenda kuhakiki.
Alafu
Baada ya kuja kwenye maombi hapa kwanza ndo nikaenda kuhakiki Amana.
ukaenda kuhakiki tena.
Nilipoenda kuhakiki nimekutwa mzima tena, moyo uko vizuri, kila kitu kipo vizuri.
Na wao wakasemaje sasa wakati walikuona unaumwa?
Dokta amefurahi akasema ulikuwa na mawazo gani? Mbona ulikuwa yani upo kwenye tatizo kabisa. Acha mawazo sijui nini nini, lakini umepona yani mzima na presha yako iko vizuri.
Anashangaa. Akasema hajasema vipimo vibovu ama
Hajasema vipimo vibovu, kaniambia tu wewe unapima presha ili nijue kama utakuwa unaendelea vizuri au vipi, lakini umepona mzima.
Mpatie ona shuhuda za kushangaza. Ulikuwa unaumwa ugonjwa wa moyo.
Moyo ulikuwa
Moyo umetanuka. Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Nilimuombea hapo, nikamwambia nenda kapime tena. Mnakumbuka? Eh? Moyo ulikuwa umetanuka, amepona. So mpigie Yesu. Oh.
lakini Mungu amefanya.
Ulikuwa unajua unaondoka? My God. Ulikuwa unajua unaondoka?
Nilikuwa najua naondoka kwa sababu dada yangu na kaka yangu amekufa kwa ugonjwa huu.
Kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo ukawa unasubiri na mimi ngoja nisubiri na siku yangu ni lini.
Nilikata tamaa.
Ndugu zako sasa umewaambia kuwa umepona.
Nimewaambia wote.
Wamesemaje?
Wameshangaa, wananiuliza umeponea wapi? Nikamwambia nilienda kuombewa tu kwenye kanisa huko Mbezi. Wengine walitaka waje leo wameshindwa nauli, watakuja.
Wameshinda na watakuja. Kabla kufika.